Mungu akufungulie njia. Milango yote iliyofungwa na adui ifunguke. Chochote ambacho unapitia katika hali ya mateso, naomba Bwana akakiondoe. Kuna mambo ambayo unapitia yanakuumiza. Wakati mwingine unatamani ni heri kufanya maamuzi mabaya, na kuombea neema ya Mungu iwe juu yako, na kuombea kibali cha Bwana kiandamane pamoja na wewe. Mungu aliyekuwa pamoja na mtumishi wake Eliya akampatia chakula miaka 3.5, hata wewe naomba Mungu akatimize yale ambayo umekuwa ukiomba. Mungu akufungulie milango, Mungu akufungulie njia, Mungu akutane na haja ya moyo wako. Wakati unaendelea na maombi, wakati unaendelea kumlilia Mungu, wakati unaendelea kunyenyekea mbele za Bwana, wakati unaendelea kumwambia Bwana nikumbuke, naomba machozi yako yakafike mbele za Jehova. Naomba kilio chako Mungu akakutane nacho. Usihangaike tena, Mungu anakutana na wewe. Milango yote ifunguke iliyofungwa na maadui, Jehova akakufungulie njia. Njia ambazo hukutarajia zinaenda kufunguka siku ya leo. Ninaomba ya kuwa chochote ambacho kinafanya ulie, chochote ambacho kinafanya uteseke, chochote ambacho kinafanya ujute, Mungu anaenda kukiondoa. Hiyo magonjwa Mungu anaenda kuyaondoa. Hiyo matatizo unapitia Mungu anaenda kuyaondoa. Amini jina la Bwana mchana wa leo. Nataka uamini ya kuwa kuna Mungu na kuna mambo ambayo yanaenda kutendeka. Jehova anaenda kufungua njia. Mungu, naomba fungulia mtu njia, mtu ambaye ananitazama, fungulia huyu mtu njia. Ameumia, ameteseka, wakati mwingine anaona kana kwamba haitawezekana. Ninaomba Jehova ukamfungulia milango. Maadui wamemchekelea, ninaomba Bwana ukamfungulia milango. Maadui wamemtesa, ninaomba Bwana ukafungue milango, milango ikafunguke siku ya leo, milango ya kwenda ng'ambo, milango ya kufungua biashara, milango ya kuingia kwa ndoa, milango ya kusomesha watoto, milango ya kufanikiwa ndiyo inaenda kufunguliwa mwezi huu. Natangaza kwa jina la Yesu, milango yako na ifunguke in Jesus name.